Watching CFAM TV, House of Prayer.
Basi nataka tutuombe alafu tupate kuendelea. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Asante kwa sababu ya ibada hii ya siku ya leo, hata singine mpaka ibada ya Jumapili Bwana, tunaikabidhi mkononi mwako Bwana Yesu. Nenda uonekane katika sifa hata katika neno lako mchana wa leo. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameingia, hata wale wako njiani Bwana, tunaweka mikononi mwako Bwana Yesu. Utubariki tukiingia hata tukitoka Bwana Yesu, andamana na kila mmoja. Ninaamini ya kwamba tukiwachana mahali hapa Bwana, ni mwili tunawachana, lakini moyo iko mahali pamoja Bwana Yesu. Asante kwa sababu ya mji ya Namanga Bwana Mungu, usitupite katika mji ya Namanga, Mungu aishiye milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu yetu, hakuna mwingine kama wewe. Tunaikabidhi ibada hizi mikononi mwako Bwana Yesu, hatuwezi bila wewe. Utuongoze Roho Mtakatifu karibu, hatuwezi bila wewe Mungu aishiye milele. Asante Jehova, wewe ni Mungu yetu, hakuna mwingine kama wewe. Tukaenda kuanza Yesu, tunasema pamoja na wewe mwana wa Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu yetu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Tukaona mwisho ibada hii Bwana, tunakubariki jina lako, tunakuinua, tunasema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu ambaye unabariki, unainua, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Ani katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tuko kimataifa na tuko nje na tuko mbali. Kwa hivyo tunakukaribisha. Ukiwa wewe ni mgonjwa, ukiwa wewe umeteseka na matatizo, magonjwa ya kila namna imekuwa ikikutesa katika maisha yako, leo ninakukaribisha uwe karibu na simu yako, uwe karibu na TV yako, andika tu CFAM Namanga Town, tuko live na tutakukaribisha uweze kusikia mafundisho haya, na wewe utabarikiwa na utapona magonjwa imekuwa ikikutesa. Ninakukaribisha pia wewe mpendwa, okoka, mwamini Yesu ili maisha yako ibadilike. Ukimwamini Yesu utapona na Mungu akubariki.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Umekuwa baraka sana kwetu
Ntalemayianata te yiok
na kwa kazi ya Mungu kwa jumla.
Na tesiai Enkai telulung'ata.
Bwana wa mbinguni awabariki.
Metamayiana ntae Enkai eshumata.
Ni mchana mwingine mzuri ambao Bwana ametupa
Enkai dama sidai naishoo yiok Enkai
ili tuweze kusikia sauti ya Mungu
pee kitum aatoning' oltoilo lolaitoriani
mchana wa leo na pia katika siku hizi za mwisho.
Na tena dama o tekuna olong'i esiadi.
Bwana wabariki wote ambao mmekuwa mkitufuatilia katika kufuatilia mahubiri yetu na mafundisho yetu.
Ashe oleng tenkaraki lelo pookin oshi oogira asujaa yiok toonkiteng'enat welikioroto ang'.
Mungu wa mbinguni awabariki kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutu support kwa kusambaza habari hizi, kwa kurusha kwa wengine ili wengine waweze kupokea maneno haya ya Mungu.
Pee kimayian Enkai igira aisupport nilo sii alo aitarasaki irkulie nilo airriwaki irkulie tung'anak.
Na Mungu awabariki. Na pia tunahitaji mtu support hata katika hali ya kile Mungu amekubariki, fedha, maombi na hata kututembelea, tutafurahia pia, na Mungu wa mbinguni atakuinua zaidi.
Ata tenilotu kimayian sii Enkai teniparan iyiok tenikidol iyie nekisisa Olaitoriani nekimayian Olaitoriani tewueji nitii.
Basi mchana wa leo naomba tuende moja kwa moja kwenye Biblia zetu,
Ore nabo nabo kaomon ake maapiti Biblia,
kitabu ya Wakorintho
empalai Orkorintio
ambao tumekuwa tangu Jumatatu.
Na kitii oshi aiteru apa kasi nabo.
Wakorintho wa pili ule mlango wa 8.
Ematua enye e 8.
Nashukuru Mungu leo tutasoma kwa lugha zote mbili.
Ashe amu kisum taata toonkutukie pokira are.
Maneno haya yamekuwa mazito sana kwangu
Ore kulo omon niroshiutua oleng tenanu,
na yameendelea kuniinua kiwango na viwango vingine.
neshomo dukuya alo adumu eroruata wenkae roruata.
Na leo tutasoma, tutaongeza vitabu vingine
Naa kekiponaa taata kulie bukui.
leo na kesho, Bwana akitusaidia, tunaendelea na vitabu vingine.
Ore mpaka taisere nikipuo dukuya onkulie bukui.
Kwa hiyo ningeomba ufuatilie tu, kwa sababu mafundisho haya ni marefu.
Naa kaomon ake tusujai amu keedo kulo ena kisuma oleng.
Na Biblia inasema hivi: lakini ahimidiwe Mungu atiaye bidii ile ile kwa ajili yenu katika moyo wa Tito.
Nejo nji Bibilia, kake nchoo ishori Enkai enkisisa na naitagol oltau, naisho oltau le Tito enyuata ilo tau.
Maana alipokea kweli yale maonyo, tena huku akazidi kuwa na bidii.
Amu etang'amua nena kikoot nelo dukuya atum enyuata.
Alisafiri kwenda kwenu kwa hiari yake mwenyewe.
Neewuo enitii teyieunoto enye makewon.
Maana na pamoja naye tukamtuma ndugu yule ambaye sifa zake katika Injili zimeenea makanisani mote.
Amu nekirriu tenebo olalashe laa ore enkisisa enye nibulayie nkanisani pookin.
Wala sio hivyo tu, bali alichaguliwa na makanisa
Neme nejia ake, netegelutua nkanisani
asafiri pamoja nasi katika jambo la neema hii
piiriamariyie tenebo yiok tena bae empiris.
tunayotumikia, ili Bwana
Paa ore Olaitoriani
atukuzwe,
piishori Enkai enkisisa
ukaudhihirike utayari wetu,
peelo aibalunye enkisiayiare ang',
tukijiepusha na neno hili,
kipuo apaashare ele rorei
mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia,
peemelotu oltung'ani ailaumu yiok tembae pookin nikigira aisiai.
tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu,
Kipuo aabiribir nena natii dukuya mee tedukuya Olaitoriani ake,
ila na mbele ya wanadamu.
kake tedukuya sii iltung'anak.
Nasi pamoja
Naa ore yiok tenebo
nao tumemtuma ndugu yetu tuliyemuona mara nyingi
nekirriutua olalashe lang lekitadua nkatitin kumok
katika mambo mengi, kuwa ana bidii,
toombaa kumok nchere keeta enyuata,
na sasa ana bidii zaidi sana
naa keeta taata enyuata oleng
kwa sababu ya tumaini kuu alilonalo kwenu.
tenkaraki osiligi kitok oota tentae.
Basi mtu akitaka habari za Tito,
Teneyieu oltung'ani irkiliku le Tito,
yeye ni mshirika wangu
ore ninye naa olenchula ai
na mtendakazi pamoja nami kwa ajili yenu.
naa olaasani tenebo o nanu.
Tena akitaka habari za ndugu zetu,
Naa teneyieu sii irkiliku loolalashera lang, ore ninche naa irkipaareta
wao ni mitume wa makanisa na utukufu wa Kristo,
loonkanisani olenkitoo e Kristo,
basi waonyesheni mbele ya makanisa
embalunye naa tedukuya nkanisani
hakika ya upendo wenu
esipata enyorrata inyi
na ya kujisifu kwetu kwa ajili yenu.
wenkisisa ang' tenkaraki ntae.
Jina la Bwana libarikiwe,
Metamayiani enkarna Olaitoriani, nemayian Enkai ororei lenye.
na Bwana alibariki neno lake. Basi ninaendelea kwa wale ambao wanaandika, andika.
Ore telelo oosirita tisira nji,
Ninaendeleza mafundisho ambayo nimeipatia. Ninafundisha kuhusu kueneza Injili ama habari njema ya Kristo Yesu kwa bidii.
Nchere tisira nchere piilo aibalunye orkilikuai nilo ainosaa irkiliku supati lolaitoriani te elikioroto.
Injili
Piilo ainosaa orkilikuai supat.
au habari njema ya Kristo
Orkilikuai supat le Kristo tenyuata.
kwa bidii na pia kuwainua na kuwatia moyo wapendwa katika Kristo kwa makanisa na kwa watu.
Piilo sii adumu loonyorri olalashara nilo aitagol lelo oonyorri le Kristo Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa hiari yake mwenyewe kwenda kuwaona watu wa Mungu na kupeleka habari.
Ore neterrene sinye Tito ninye peeya orkilikuai supat.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Jamani, unapokea kitu kweli?
Igira atum toki?
Ehe. Hii maneno ni mazito.
Kiroshi kulo omon oleng.
Ulikilikwenda tupata.
Kiroshi oleng.
Je, wewe ni moto?
Kamaa iyie irowua?
Una bidii kwa kazi ambayo Mungu amekupatia
Iyata enyuata? Iyata enyuata esiai nikinchoo Enkai?
kwa ajili ya watu wengine maskini na watu ambao hawana. Unajua hata watu ambao hawajaokoka ni maskini wa kiroho, hawana kitu, laisonale mwisho.
Iyiolo ajo ore iltung'anak litu ejeu naa ilaisinak oobayie.
Hata kama amesoma, kama hajaokoka ni maskini wa mwisho, maana hana uzima wa milele.
Ata enisome nitu ejeu, olaisinani obayie. Amu meeta enkishui oonkarasi.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto yiok Olaitoriani.
Tunahitajika kina Tito, wakina Tito wa nyakati hizi, wakina ndugu kama hao watu wawili ambao hawajatajwa majina yao,
Keyieuni loo Tito, loo Tito lena rishata, olalashara waare leitu ipoti inkarn enye,
ili na hao wapeleke habari hizi
peeya kulo kiliku
ya matumaini ya Mungu kwa ajili ya baadaye,
osiligi kitok lenkai ang.
ya kwamba Mungu anaweza akawainua, Mungu anaweza akawabariki, Mungu anaweza akawafanya watu wa maana.
Nchere kiidim Enkai kiidim Enkai atamayiana, niidim Enkai aitaa ntae iltung'anak le tipat.
Haleluya!
Haleluya.
Hii injili inabadilisha maisha ya watu,
Ore ena likioroto naa kibelekeny enkishui oltung'ani.
na ndio maana napenda kufundisha.
Naa nya paanyor aiteng'enisho.
Nikifundisha watatokea watu wa maana watakaotumainika katika kanisa la Yesu,
Aiteng'enisho nipang'u iltung'anak le tipat loisiligae te kanisa e Kristo.
Wanaume na wanawake walio moto,
Ilewa onkituak nairowua oota enyuata.
walio na bidii, haleluya, ya kufikia watu
Haleluya. Nebaiki iltung'anak
kwa sababu ya Mungu.
tenkaraki Enkai.
Akiwa mahali anasimama, anashuhudia habari ya kanisa na habari ya watumishi wa Mungu ambao wamewafanya kuwa vile walivyo.
Enetii ewueji nitasho nishakenoo orkilikuai le kanisa osinka le Nkai oitaa nejia.
Haleluya.
Haleluya.
Anaendelea mstari wa 23.
Nelo dukuya 23 torkereri.
Basi mtu akitaka habari za Tito,
Teneyieu oltung'ani irkiliku le Tito,
yeye ni mshirika wangu
ore ninye naa olenchula ai
na mtendakazi pamoja nami
naa olaasani tenebo o nanu tenkaraki ntae.
kwa ajili yenu. Tena akitaka mtu habari za hao, habari za ndugu zetu,
Nisulaki sii teneyieu irkiliku le kulo alashera lang, ore lelo naa irkipaareta loonkanisani olenkitoo e Kristo Yesu.
wao ni mitume wa makanisa na utukufu wa Kristo. Haleluya.
Haleluya.
Hebu soma hiyo.
Soma siye.
Lazima ujulikane wewe ni nani, wewe ni wa nani.
Lazima pee kiyiolouni ira iyie ng'ae, ira iyie ng'ae.
Lazima ujulikane.
Lazima pee kiyiolouni.
Ehe.
Ore apa Tito naa olenchole ai
Yes, wewe tu no lenjo rai. Ehe.
naa olaisiayiani tenebo nanu
No laisiayiani, wale ncho rai, no laisiayiani tenebo nanu. Ehe.
tenkaraki ntae.
Tenkaraki ntae.
Ore tialo kulo alashera lang,
Yes, kulo alashera likigira airriu.
irkipaareta loosirito,
Irkipaareta loosinto.
neisisi Kristo tenkaraki ninche.
Neisisi Kristo tenkaraki ninche. Ashe oleng. Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Mtu akitaka kujua habari ya Tito ni nani,
Teneyieu oltung'ani neyiolou irkiliku le Tito,
maana Mtume Paulo, ili maana wale watu walikuwa hawa ndugu wanatumwa ni wageni
ore kulo alashera oirriuni naa lomon tena anisani.
kule kwenye hiyo makanisa. Sasa nawaambia kwamba wakitaka kujua wao ni nani, Tito ni nani,
Neliki nchere teniyieu niyiolou ajo kang'ae Tito, amu ninye apa olarikoni le kulo,
maana ndiye alikuwa kiongozi wa hao. Mtume Paulo anasema yeye ni mshirika wangu,
ore ninye naa olenchula ai, olencholiet ai,
alafu yeye ni mtendakazi pamoja na mimi.
naa olaasani tenebo o nanu
Na hao wandugu wengine, mtu akitaka kujua wote ni wakina nani,
Naa teneyieu oltung'ani neyiolou kulo alashera pookin,
wao ni mitume wa makanisa na wa utukufu wa Kristo.
Ore ninche naa irkipaareta loosirito enkitoo Olaitoriani Yesu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna.
Lazima ujulikane wewe ni nani.
Lazima peekiyiolouni ira iyie ng'ae.
Sasa ile ambayo na washirika ambao wanatembeaga makanisa ya akiulizwa Messi akajola
Bwana Yesu asifiwe.
umeandalia wewe ni mkiongo mchungaji wewe sema mimi ni mtume,
Adol ajo ira olairrani. Ara nanu orkipaaret.
mimi ni mwinjilisti,
Ara nanu olalikioroni.
mimi ni oloiboni, mimi ni nabii.
Meyieu dii ninye embae mwinjilisti.
Hawataki hiyo. Oloiboni, mimi ni nabii mkubwa, mimi ni mtume wa mitume.
Nabii. Oloiboni kitok. Orkipaare lorkipaareta.
Anauliza amen. Ulia anisa.
Wa kanisa gani?
Kama irumba balino.
Babako nani?
Hakuna. La, ya Nkai Mungu ndio baba yangu mimi.
Enkai ya baba.
Na yoshiri kuna waka kanisa gani?
Kaa kanisa hili?
Sema kanisa pookin.
Makanisa yote.
Ala ngole Kristo, ala ngole kanisa pookin Yesu.
Yeye ni wa Kristo, ni wa makanisa.
Amala ke pare.
Amu yeye ni mtume.
No way.
Hapana.
Hapana, lazima twende na Biblia.
Lazima pee kipuo Biblia.
Wanajulikana wale, lazima ujulikane wewe ni wa mshirika wa nani,
Keyioloi. Lazima pekiyiolouni ajo ira ole ashola.
kanisa gani, unatumikia nani, umetumwa kufanya nini.
Kanisa. Kang'ae igira aisiai? Kanyoo kirriwayioki shomo taasa?
Haleluya.
Haleluya.
Hata kina mitume wakubwa kina Paulo anasema kabla hawajaenda kwa mataifa alipewa na wale nguzo Kefa, Yakobo na Yohana. Yeye na Barnabas walipewa mkono wa ushirika wa kutumwa kwenda,
Nchere ore irriwaitie ninche nena ng'apeta pokira uni, Yakobo o Kefa o Yohana.
na ni mitume wakubwa walikuwa wanatumiwa na ishara na miujiza, lakini hawakwenda tu.
Naa irkipaareta kituak. Kake duo ake duo epuo.
No, walitumwa na makanisa na kanisa.
Irriwaitie kanisa.
Haleluya.
Haleluya.
So Mtume Paulo anasema mkitaka kujua Tito ni nani, hao wapendwa tunaowatuma ni wakina nani?
Netejo teniyieu niyiolou Tito ore kulo alashera likirriutua naa lenchula ai,
Ni washirika wangu, alafu ni watendakazi pamoja na mimi,
naa laasak tenebo o nanu,
na pia ni wanatenda kazi katika kanisa la Yesu kwa utukufu wa Yesu Kristo.
naa laisiayiak tenebo Kristo Yesu.
Na mwisho anasema basi waonyesheni mbele ya makanisa
Ore enabayie nejo inji, embalunye naa tedukuya nkanisani
hakika ya upendo wenu
esipata enyorrata inyi wenkisisa ang' tenkaraki ntae.
na kujisifu kwetu kwa ajili yenu. Haleluya.
Haleluya.
Hebu soma.
Soma siye.
Wakifika kwenye makanisa hayo, Mtume Paulo anasemaje?
Ore ake peebau tena nena anisani, nejo orkipare Paulo,
Waonyeshe upendo wa kweli katika makanisa.
embalunye enyorrata nasipa toonkanisani.
Entoduai naa enyorrata inyi oina nikiwuasare
Yes, entoduai enyorrata inyi wena nikiwasare.
intae te kulo tung'anak,
Wena nikiwasare ntae te kulo tung'anak likigira airriu.
pee edol isirito.
Peedol isirito pookin. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Irogila amu kiata iltung'anak kumok toonkanisani, tuko na watu ambao mitoduaya enyorrata enye tooltung'anak lenkai.
Rudia. Tuna watu wengi kwa makanisa hawaonyeshi upendo yao kwa watu wa Mungu.
Mayiolo ajo kainyoo, sijui kama ni uchoyo.
Kwa sijui kwa nini. Mayiolo nakembiani.
Meekure apa eetae.
Hakuna.
Sasa mimi nina miaka sijui ngapi hata sijakaribu. Itu aikata aitoomon nkang'itie. Nkang'itie inyi, mikintoomono nanu nkang'itie inyi. Hata unajua siwezi kuja kama mjanikaribisha. Unajua ukaribishaji ni upendo.
Ore enkitoomono naa enyorrata.
Ehe, nejo peening.
Entoduai naa enyorrata inyi
Entoduai naa enyorrata inyi enesipa iyatata nyorrat ornyorra le Kristo. Entoduai
Oina nikiwuasare intae.
Wena nikiwuasare.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Ni wewe Bwana, ni wewe, oh, wewe Bwana, Yesu, Yesu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Yesu, oh, ni wewe Baba, Yesu ni wewe, unastahili Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, Bwana ni wewe Baba, yeah, hakuna mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, Baba, Yesu ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, tunakuabudu Bwana. Oh, ni wewe, tutarudi Yesu, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, Yesu, Baba ni wewe, unatawala Baba ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe Yesu, Yesu ni wewe, mwanzo tena mwisho ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu mwana wa Mungu, wewe ni Mungu. Mwambie Bwana unastahili mchana wa leo. Mwambie Bwana kuna Mungu kama wewe. Mwambie Baba unastahili mchana wa leo. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie mchana wa leo. Katika jina la Yesu Bwana, kulingana na neno lako Mfalme, katika jina la Bwana.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.